Jazane jazane.
Eh.
So nikisema hii BMW pia Prado zimelala tu.
Za.
Sasa tuheshimiane.
Eh.
Sawa,
Sasa sema
Anyway.
Kaa la Moto.
wanasema kwamba ukumbi uko sawa, yani parking yani kubwa sana parking, mbona umeiacha?
Ah, fresh. Ah, no. Ah, sasa tumekuja miti nyingi kama 4 5. Ushaona?
Au sio bwana?
Kama leo amekuja kunichukua Evans rafiki yangu.
Sure.
Amekuja kunichukua alafu mimi nimeshtuka hii.
All right.
Sasa siwezi kujiendesha mimi, labda driver, lakini leo si unajua ni siku ya watoto kupelekwa shule.
Oh.
Ya bwana.
Tumekuja meeting saa ngapi hapa? Nyinyi mmerauka, mmeona amekuja saa ngapi? So huyu jamaa amechelewa kwa sababu ilibidi angoje usafisho wake.
Au sio bwana? Au sio bwana?
Niambie. Lakini tunashukuru mzee. Uzuri pia nyinyi pia mtakuwa na mandinga. Huwa naonaga ile street nikiendesha usiku naona pale kidarajani kama unaenda zako kwa Techniques pale.
Watu waona pale.
Kwenye kihoteli fulani. Kuna time nishaenda kupaki nikaangalia kama dakika 3 hivi.
Nachoma eh.
No, lakini huwa unajua pizza pizza, chips, mnaenda supermarket, mko vizuri. Huwa sitaki kuambia. Sasa inabidi nikimbie niende Kilifi.
Oini.
Sasa utaona picha zimepostiwa tu Kilifi.
Sawa.
Au sio bwana?
Driver wangu ananichukua nikienda huko. Ah, mnasemaje sasa?
Sawa, swali moja ni kuhusiana na ngoma yako latest ambayo umefanya na
Chachisha.
Bwana,
Pass
Chachisha na
Butos.
ile.
Boutross pale.
Pass.
Kidogo ni kwamba watu wengine wanasema kwamba kidogo umefanya kitu ambacho watu hawakutarajia kabisa, yani
Eh.
Yeah.
umetoka kabisa yani.
Nilitaka tofauti. Unajua muziki ni kama duka. Unauza vitu tofauti vingi. Sasa ukiwa unauza aina moja ya bidhaa utachokesha watu. So nilitaka tu ile wanasema versatility, diversity. So nilitaka kuonyesha kwamba hata hizo za watoto tunaweza kufanya, lakini mwisho wa siku hatujachagua kufanya hivyo. So ni alafu pia ni collab, baadhi ya collab zina idea tofauti tofauti. Yeah, nataka tu watu waamini kwamba tushatokea kuprove watu kwamba sisi ni marapa wakali ama wana hip hop wakali. Sasa tunaonyesha kwamba sisi ni wanamuziki.
Au sio?
Tumefikia level hiyo. Miaka 15 kwenye game, we cannot just stick on one stuff. Because I'm still hip hop hata nikiimba niki rap katika taarab. Yeah.
Au sio bwana?
Vipi kuhusiana na hiyo video, kwa sababu kuna vitu pale matikiti yalikuwa yanadondoka kikweli, pale anamuuliza Tizo vipi?
Sema sikushika, sema
Ameyashika.
Au ulishika mzee?
sikushika. Yani hiyo ndio point moja.
Ulishika.
Anyway, professor pia ana maisha yake binafsi. Unaona?
Okay.
Hata mtu wa culture kama mimi na maisha yangu binafsi. So nilitaka kuonyesha tu watu tunaweza kufanya, lakini sio kitu ambacho nimetaka watu waamini kwamba nitafanya kila siku. But for now narejea kwenye policies zetu hip hop na culture kama kawaida.
Oh.
Yeah.
Sasa mfano tuseme kwamba hiyo ndio sababu ya kuonyesha kwamba Kaa la Moto uitie nguvu ile nyimbo, yani uipush yani iko.
Umeona hiyo? Kwa sababu bado paka nakaa mpaka sasa iko vizuri naendelea. Sasa alafu na kazi nyingi. Yaani hapa nilipo inabidi nipumzike tu mambo ya ma schools nini, lakini ningesema hata naachia jana, juzi, kesho kutwa inawezekana, lakini nimeacha tu iende yenyewe, ndio maana sijakuwa na push sana,
Kama haina official video, si ndio? Haina.
Eh.
lakini pia inaenda yenyewe kwa sababu watu wanaipenda.
Au sio bwana?
Yeah.
Vipi kuhusiana na official video ya Nakam?
Ilienda vizuri vile vile. Nikifanya video nadhani nitaharibu ule utamu. Ile saa zingine sio kila ngoma tunapaswa kuonekana sura sisi. Tushafikia hizo level ambazo tunaweza walipa watu wa shoot, wafanye vitu unajua, alafu wa rap mistari yetu alafu waende nao sokoni. Because creativity ni uwanja mpana, unaona? Haipaswi kukaa na mtu mmoja binafsi, unaona? Sio kila music lazima mimi na rap tu. Tushapitia level hiyo.
Sure.
Yeah.
Sawa, tukirudi nyuma kule kuna show ulikuwa unafanya kitambo sana
Eh bwana.
Yaani leo mmenipata kwa interview lazima.
ya Teketeke. Teketeke ile, Teketeke ile.
Hip hop teketeke.
Mimi pia nilikuwa ni fan mkubwa sana, nilikuwa nikifuatilia sana.
Sana.
Yeah.
Nadhani hakuna episode ambayo sijaangalia pale.
Yeah.
Ukiangalia pale kwenye ile hip hop Teketeke ni kwamba watu wanazungumzia maisha halisi mtaani ambavyo watu wanaishi. Sasa hivi hakuna mtu ambaye anafanya ile kitu. Vipi mikakati, kwa sababu pia kuna mambo mengi ambayo yanapaswa kuangaziwa kwenye jamii.
Actually nilishafanya tayari nyuma na zikasaidia. Unajua huwezi kufanya kila siku kufanya jambo moja tu, inabidi the way you grow, kukiwa na growth unabidi ufanye vitu vingine vikubwa zaidi. So ilifanya ikaserve purpose yake kwa muda huo, ilikuwa ni hip hop teketeke, naingia mitaani, kuna hip hop Thursday freestyle, mimi nikiwa mimi na Gates Pwani FM, unajua hip hop sijui hip hop Fridays ikiwa Pilipili na kina twaje Tina Koroso, lakini miaka imepita, unaona.
Sure. Sure.
So vitu vinakuwa vingi, na pia nadhani masuala ya majukumu na masuala kwamba anahitajika sehemu nyingi zaidi ya kuwa tu sehemu moja kama Mombasa. So siwezi kuwa na consistency ya kufanya jambo lile, alafu pia tuliwekeza tukafanya, tumepave way watu wengine pia wafanye, ushaona? Yeah, lakini mwisho wa siku it was a good motive, na nashukuru kuna vijana wengi waliowasaidia, lakini it's only right na natural watu wengine pia endelee kufanya vile. Plus tena generation imefika sasa hivi, so lazima hata watu wafanye vile. Watu wanaweza ukaamua tu wewe mwenyewe ukafanya mtandaoni pasi na cameras, simu yako iPhone, unajua ma S23s, ukafanya tu mwenyewe video na kitu kikaenda mjini, ushaona?
Sure. Ah. Au sio bwana?
Yeah.
Basi tukimalizia Kaa la Moto, hebu statement tu kwa wasanii wa Mombasa.
Sawa.
Moja tu.
Nawapenda sana wasanii wa Mombasa. Ndio maana hata ikatokea juzi pale nimewapost wote nikawaambia watu wajali kusikiza playlist za Mombasa. Wasanii wamekuwa wanafanya kazi nzuri sana. Leave alone me. Hii mwezi wa pili wamejitahidi sana. Nadhani zile hela za Disemba zimeanza kuonekana, na pia ni vizuri pia naona videos zinafanywa vizuri, Wasanii tofauti, si wa Likoni, si wa Malindi, si wa Mombasa Counties, si wa Voi, hususan watu wanajituma.
Sure.
So it's the right time for the medias and the, unajua, mablogs, nyinyi mashabiki waweze kupromote na kuwasikiza na unajua, kuwapatia moyo kuliko kuuana katika mitandao. Lakini pia ni vizuri kuambiana ukweli, kama kazi ni nzuri ni nzuri, kama kazi si nzuri na unatarajia kazi kubwa kutoka kwa huyo mtu, pia mpatieni motisha ili mradi ajiendeleze. Yeah.
Au sio bwana?
Sawa, kazi yako ya Nakamu ili trend pale na ilikaa muda kidogo pale, lakini hatukuona kwamba umejigamba sana mtandaoni.
Yeah. Kwa sababu sio sifa yangu, sio sifa yangu.
Kwa nini?
Unajua mzazi ajisifii kwamba alifungua miguu akazaa. Mzazi anajisifia kwamba yeye ni mzazi na mlezi wa mtoto aliyomzaa.
Au sio?
So unajua kila mama ukimuona unajua, yani unajua kabisa ule alitenda kitendo kile, lakini yani huwezi kuiona imechorwa skurani kwake. Unaona? Yeah. Yani yule alilala yule.
Alilala yule.
Yani sijui umeelewa, lakini angalia tu ile impact, the results kwamba watoto wamezaliwa. Tofauti na tuseme anayejiuza. Ukimwona hivi hata kama ana watoto wangapi, unaona tu zile picha, unaona tu ule uuzaji wenyewe.
Ulivulwa
Sijui umeelewa vizuri. So kuna tofauti kubwa kati ya mimi na wasanii wengine. Mimi sina sifa ya kuwa na masifa.
Sure.
Ila sifa zinakuja kwa watu ambao hawataki masifa.
Okay.
Ila pia nadhani kujipiga kifua na kujimwambafai ni mambo ya tabia mtu binafsi.
Malizia hapo.
Mimi nadhani napenda kazi zijieleze zenyewe, unaona?
Au sio bwana?
Kwa sababu after all mtu hawezi kudefine wewe ni nani. Live your art ijisemee yenyewe. So imetrend, imekuwa ndo kazi ya kwanza ya hip hop kuwahi kutokea katika Mombasa hii kuingia trend. Nimekaa mpaka sijui namba 19, sijui 15, unaona, imekaa almost 2 weeks, unaona, na views kwa mwezi mmoja laki, yani malaki
Sure. 2 weeks, yeah.
Zapendeza.
kibao, unaona. Na mpaka sasa hivi hata ukiangalia kuanzia Disemba hiyo consistency. Sasa hivi unajua kama kabisa mimi nikiposti ngoma ambazo zimetoa kuanzia Disemba mpaka sasa hivi ni sawa na kazi zote za wasanii wote tu wa Mombasa. Wewe mwenyewe unajua. Sio kwa ubaya, nikisema hivyo ni kwamba kama Disemba tu nimetoa kazi kama tatu sijui.
Endelea.
Nimetoa sijui mimi na Okello, mimi na Msimilani, mimi na Idaziz, nikatoa pia mimi na nani yule ndugu yangu mchekeshaji mzuri Steve, alafu pia Januari hii nimetoa mimi na Saru na Butros, tena nikatoa mimi na Saru.
Mboto. Steve. Mchekeshaji. Yeah.
Hizo ni ngoma tano kwa miezi miwili. Zamani ilikuwa ngoma mwaka mzima tunatoa ngoma tatu. Imagine kwa miezi miwili tu, ama tuseme Januari tu nimetoa ngoma mbili. So nikisema Feb nitoe ngoma mbili, tatu, nne, inawezekana. Kazi ziko nyingi. Ile kipindi watu walikuwa wanasema kana tunapiga picha sana, nilikuwa nawaangalia, nilikuwa nataka kujua kwamba kweli mna miss kupata hizo kazi.
By the sure.
Sasa hii kazi zimekuja, yule ambaye alikuwa mumtaki ndo amekuja. Unaona? So it's only natural to a consistency, na kwa kila msanii hapo nje kazi yetu ni sanaa na mabosi wetu ni mashabiki.
Oh.
So tuache mashabiki wenyewe wajipambanie, tuache mashabiki wasikie raha. Na najua kuna mitihani, najua kuna changamoto, lakini mimi na encourage kila msanii, unaona, yule mkubwa yule mdogo aendelee kujitahidi tu, atoe kazi, atasikika pale, atapata mafans na maisha yataendelea.
Au sio?
Yeah.
Sema Kaa la Moto, mahali imefikia bado unaamini kwamba wewe unaweza lipa msanii mfanye collab naye?
Siwezi kudanganya, wote unaweza uliza, wote waliofanya nao collab hawa na wanaokuja. Mimi na kazi kubwa zingine hizi mnazoona, kuna kubwa zingine, yani zitakushtua wewe. Yaani hao matikiti kudondoka na vitu kama hivyo, utashangaa tu vitu vinatokea ambao sitaki kusema, napenda vitokee ndo muone, sio? Mimi sijawahi kulipa msanii collaboration. Sijawahi katika maisha yangu, sijawahi. Na mimi niliwahi kulipwa na msanii collaboration. Nyota Ndogo aliwahi kunilipa mimi kipindi cha nyuma, na hakunilipa kwa sababu alikuwa na hela nyingi, alinilipa kwa sababu alitaka kuniheshimisha.
Oh, wow.
Na mimi si ati kwamba siwezi lipa msanii collaboration, ila ni kwamba sasa hii kuna ile tuseme vibe, alafu pia kwa nini nafanya kazi na wewe, mimi nitakupatia mafanzo wangu, nipatie mafanzo wangu, ni ile coming together.
Oh.
Na pia tegemea yupi kwenye circle yangu nataka kufanya naye kazi.
Sure.
Lakini kiukweli mimi nishawahi kulipwa na Nyota Mapanya ile, aliwahi kunilipa na kuniheshimisha.
Oh.
Na kunilipa ni kwa sababu alikuwa anani encourage, kwa sababu Nyota alianza kabla mimi, sio? So kunionyesha kwamba inawezekana. So mimi naweza pia kampatia mtu shukurani, lakini haimaanishi moja kwa moja kwamba sasa mimi nalipa watu.
Oh.
Tumekuwa wakubwa enough kwamba watu wenyewe tunapenda kucollaborate kwa sababu big people collaborate, wabaya ndo wana beef.